Yo, bana, msanii Rayvanny amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa sababu ambazo zilipelekea Macvoice akaondoka chini ya lebo ya Next Level, lakini amezungumza kwa kina sana na amemsifia Macvoice namna ambavyo amepambana na ni msanii mkubwa mwenye mafanikio makubwa ya kimuziki nchini Tanzania, na kuondoka kwake sio sababu ndo kwamba atapotea kwenye game. In case hata akirudi pia mambo yataendelea makubwa sana. Sasa Rayvanny alizungumza hayo kupitia moja kati ya mahojiano ambayo aliyafanya na Mjini FM. Sasa tumsikilize Rayvanny huyo hapa, anaweka ukweli wa kila kitu kuhusiana na muziki wa Macvoice na namna ambavyo aliseparate.
Sababu tayari ilikuwa na upepo.
No, that's very wrong. That's very wrong. Kwa sababu Macvoice alivyotoka hamna msanii yote alikuwa anamweza kwa numbers. Wote walio kwenye lebo. Nenda hata sasa hivi kwenye numbers za Macvoice. Ni namba kubwa ambazo alizipata. Na ni msanii ambaye eti sio msanii mdogo, akija kuperform hapa anakuimbia nyimbo zaidi ya 6 zote ambazo utaimba na wewe mstari kwa mstari. Kwa hiyo ukiongea kiuhalisia tu ni kwamba Macvoice sio msanii mdogo. Hata hapo alipo Macvoice kuna numbers kazipata wasanii wengine ni wakubwa tu hawana.
Hawana. Yeah.
Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Alafu sio kwamba Macvoice eti hana mashabiki. Mpaka unaona watoto wanaulizia Macvoice yuko hapa, Macvoice yuko hapa, maana waliona impact yake. Unanielewa sijui? Kwa hiyo ni mtu ambaye hana mafikirio sahihi akisema Rayvanny hakuwa tayari. Kwa nini? Hakuwa tayari kwa kutoa msanii? Hapana. Msanii kujisukuma, kujipush kwenda mbele ni yeye mwenyewe. Ni zile watu wanasemaga unampeleka nini kunywa maji?
Punda kisimani au mtoni.
Sasa wewe ushafika kisimani, maji ni yale pale, zoezi la kunywa ni la kwake tu. Kwa hiyo mtu asiseme kwamba haikuwa right time au whatever, hapana. Ilikuwa ni right time na ndio maana alitoka, na ndio maana ni msanii. Na ni msanii, sio msanii mdogo, ni msanii ambaye ana mashabiki wake na kuna watu wanapenda kazi zake. Kuna clip hadi nilikuwa naona watu wanaimba nyimbo zake hadi wanalia. Kuna clip uliona ya wimbo wa Nenda nadhani.
Yeah, na chakatuchaka pia nyingi sana.
Unanielewa? Sasa chakatuchaka afanye msanii mdogo. Chakatuchaka unaingia vijijini ambako hata mitandao sometime inakuwa ni ngumu.
Hamna kabisa.
Unanielewa sijui? Kwa msanii akiweza kufika hadi huko chakatuchaka na ana perform, maana yake alifika level kubwa sana. Chakatuchaka wanaweza kaenda wasanii wakubwa ambao walishafanya kazi za zamani muda mrefu, walitengeneza fan base kubwa. Ukiona Macvoice anaweza kwenda ndani ndani Katavi wapi na watu wanamkubali. Maana yake muziki wake ulifika hadi huko. Sasa utasemaje msanii mdogo?
Ni mkubwa.
Ulikuwa right time na alitoka, na ni msanii ambaye bado anapendwa na watu.
For real. Sababu tayari ilikuwa na upepo.
No, that's very wrong. That's very wrong. Kwa sababu Macvoice alivyotoka.